Wana ni Baba Mungu Muumbaji, uheshimu. Wanaomtumikia Mwokozi Yesu wote wanafanyika kuwa wana. Kuwa wana ni Baba Mungu Muumbaji, uheshimu. Tutumike, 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 kwamba Mungu atatuheshimisha. Tutumike, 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 kwamba Mungu atatuheshimisha. Afya na uhai Mungu katupa, kwetu ni upendeleo. Heshima kubwa tumepewa katika kutumika. Mungu katuheshimisha tusiyostahili. Afya na uhai Mungu katupa, kwetu ni upendeleo. Heshima kubwa tumepewa katika kutumika. Mungu katuheshimisha tusiyostahili. Wanaomtumikia Mwokozi Yesu wote wanafanyika kuwa wana. Ya kuwa wana ni Baba Mungu Muumbaji, uheshimu. Wanaomtumikia Mwokozi Yesu wote wanafanyika kuwa wana. Ya kuwa wana ni Baba Mungu Muumbaji, uheshimu. Tutumike, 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 kwamba Mungu atatuheshimisha. Tutumike, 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 kwamba Mungu atatuheshimisha. Tutumike, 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 kwamba Mungu atatuheshimisha. Tutumike, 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 kwamba Mungu atatuheshimisha.
Mungu amenihurumia, tendo hili ni kubwa sana. Sikustahili jambo hili, nimelipata bure tu. Sasa ninajua haya yote. Sasa ninajua haya yote. Ninasema ni huruma tu. Nasema ni huruma tu. Sasa ninajua haya yote. Sasa ninajua haya yote. Ninasema ni huruma tu. Nasema ni huruma tu. Nalistahili kupotea, lakini ninahurumiwa. Mungu amenipatanisha kwa Yesu Bwana. Hivi Vyote vinatoka wapi? Hivi vyote vinatoka wapi? Ninasema ni huruma tu, nasema ni huruma tu. Jambo hili lenye huruma nitalisifu daima, na nihubiri siku zote, nifikishe kwa watu. Ndiyo furaha yangu kubwa, ndiyo furaha yangu kubwa. Ninasema ni huruma tu, nasema ni huruma tu, ndiyo furaha yangu kubwa, ndiyo furaha yangu kubwa. Ninasema ni huruma tu, nasema ni huruma tu, ndiyo furaha yangu kubwa, ndiyo furaha yangu kubwa. Ninasema ni huruma tu, nasema ni huruma tu.
Miguuni pako naomba nisikilize, nimekuja na ombi lingine, najua hujawahi choka na chosha, naomba nivumilie. Yesu, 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 nimeanguka miguuni pako, naomba nisikilize, nimekuja na ombi lingine, najua hujawahi choka na chosha, naomba nivumilie. Jana tu Bwana nimekuomba nisitende dhambi tena, lakini nimeteleza mwanao, nimeanguka dhambini. Nachoshukuru ni kwamba nimekumbuka kutubu na nimerudi kwako. Basi Bwana, fungua njia, nisikilize mwanao. Yesu, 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 nimeanguka miguuni pako, naomba nisikilize. Nimekuja na ombi lingine, najua hujawahi choka na chosha, naomba nivumilie. Ombi langu Bwana ni nafasi nyingine ya kutengeneza mambo yangu. Ni kweli nimetanga mbali Bwana, ila leo ninakuja kwako. Basi Bwana, fungua njia, nisikilize mwanao. Yesu, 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 nimeanguka miguuni pako, naomba nisikilize. Nimekuja na ombi lingine, najua hujawahi choka na chosha, naomba nivumilie. Yesu, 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 nimeanguka miguuni pako, naomba nisikilize. Nimekuja na ombi lingine, najua hujawahi choka na chosha, naomba nivumilie.
Yesu ndani yangu, watu wamwone Yesu yumo ndani yangu. Hata shuleni nikiwa na wenzangu, watu wajue Yesu yumo ndani yangu. Sisi ni chumvi ya ulimwengu,
Basi namna hiyo wamependeza. Ningependa kutoa tangazo moja. Siku ya leo tumebarikiwa kuwa na wageni wengi wengi.
Yesu, njoo sikia maombi yetu. Fumba macho tuombe. Uweke nawe soma hili neno, Mungu atenda. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yangu nikaifanye kazi ya Bwana, mataifa yapate okoka. Niliitwa kuwa mtumishi tangu tumboni mwa mama yangu, nikaifanye kazi ya Bwana, mataifa yapate okoka. Umefanya nini rafiki tangu mwaka huu ulipoanza? Kama bado ndugu, hilo ni deni, jihoji moyoni unalipaje? Umefanya nini rafiki tangu mwaka huu ulipoanza? Kama bado ndugu, hilo ni deni, jihoji moyoni unalipaje?
Ni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usharati wake.
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwana Kondoo. Amina.
Wangapi wana furaha kidogo, huzuni kidogo? Mimi mwenzenu na furaha kidogo, huzuni kidogo. Uliza kwa nini? Naingia mwaka mpya, lakini shule ile naiona. Programu inayofuata mbele yenu ni programu ya akili akili. Watoto hapa wanaenda kuhesabu namba na nitachagua mzazi mmoja kati yenu kuja kuwapanga. Hivyo mnatakiwa kusikiliza namba zao na kukariri kila mtu nafasi yake.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7,
8, 9, 10. Mungu alitupa akili, Mungu alitupa akili, lakini shetani akatuchanganya, lakini shetani akatuchanganya. Stop.
Sasa nachagua mmoja kati yenu kuja kuwapanga. Nani anaamini alikuwa anaangalia vizuri wakati walipokuwa wanahesabu namba zao? Basi ngoja nichague. Aya, semeni namba zenu za mwanzoni.
1, 2,
3, 5,
4,
6,
7, 8, 9, 10.
Yenu wazazi, nani anaamini wakijipanga upya wakahesabu namba zao tena anaweza kuwapanga? Haya, wote mmeshindwa, wote mmechanganywa. Programu yetu imeishia hapa.
Tuko live tukiangalia safari yako na Yesu kwa mwaka 2024, namna ambavyo umetembea na Bwana na namna ambavyo Bwana amekunasua, yale matendo makubwa ambayo Bwana amekutendea. Ni wakati mzuri wa zile shuhuda zinazowasha masikio. Bwana asifiwe. Ninatambua ya kwamba Bwana amekuwa pamoja nasi, tumetembea naye kwa miezi 12. Hatimaye sasa tuko mwaka mwingine wa 2025, lakini kwa kipindi cha mwaka mzima Bwana ametutendea mambo makubwa. Hatutaweza kutoa shuhuda wote kwa sababu ya muda, lakini wako wachache wale watakaowahi kunyosha mikono watapata angalau dakika moja moja za kushuhudia. Kwa hivyo moja kwa moja niwakaribishe wale ambao katika kutembea na Yesu kwa mwaka 2024 liko jambo ambalo Bwana amekutendea ambalo ukiangalia ni muujiza. Kwa hiyo bila kupoteza muda nione sasa mikono ya watu wachache ambao Bwana amewatendea mambo makubwa katika mwaka huu. Nione mikono ikipepea juu. Wale ambao Bwana amewatendea mambo makubwa, ninaona mikono nyuma kule, nione mikono yote kwa pamoja. Mikono ipande juu, msiishie hapa. Hapo kuna mikono mingapi? Moja kule nyuma nimeona wa pili, wa tatu, mkono mwingine wapi? Sasa watu hapa mbele kuna viti.
Yangu kiumbile, hii shuhuda utaikumbuka na simu iliyonipigia ya mwisho niliyokuambia huu mwaka sitaweza kufanya kazi. Kwa kweli naweza nikasema kipindi cha nyuma mimi nilikuwa ni mchekeshaji mzuri na mwaminifu safi, ila sasa huu mwaka kuna mwenzangu mmoja ambaye nilikuwa tukichekesha naye wakati tupo shuleni, Alinipigia simu na kuniambia, bwana, huku bwana, tukiingia kwenye vichekesho tutatoboa. Ilikuwa ni mwezi wa 6 huo. Sasa nikapiga hesabu, mimi ni shemasi mkuu na kanisani mimi utakiwa ni wa katika malezi ya washiriki lazima na mimi niwepo, na mimi ndo tegemezi. Nikawaza nikasema, hela ninaitaka. Ilifika wakati niliomba, nikasema kweli hali ni ngumu, nikiondoka kinyemela nyemela kanisani, akina Kitululu wako kwa bidii kweli kunipigia simu, ila naona ni kwa neema ya Yesu. Nikasema, nikamkataa jamaa yangu, nikamwambia Bwana, huko sitakuja, ninataka kuifanya kazi ya Mungu. Na ilifika wakati tulikuwa msibani sehemu moja, mchungaji wangu hapa akanipigia simu, bwana, kibaraza cha uchaguzi tumekaa, tunataka uendelee na kazi, tumefurahishwa. Mchungaji anakumbuka jibu nililompa, mwambia bwana, mwakani itakuwa bize bize kidogo, kumbe ninataka kuchekesha. Sasa waliokuwepo Jumamosi nikawaambia, kaloo kingine kakaniambia, mwaka huu bwana sitaki kuimba, ila nikawaambia nitamwimbia Bwana mpaka nizeeke na nitatumika kanisani mpaka nizeeke, hata iwaje, hata kama sitakuwa shemasi mkuu, ila kazi nitaifanya. Huu ushuhuda naomba niwaambukize na wenzangu. Mwezi wa kwanza huu kuna kibaraza kidogo, ukipigiwa simu usikatae kazi ya Bwana.
Barikiwa sana jamani, Bwana asifiwe. Kijana alitaka tukachekecheke, alitaka tufurahishe, lakini asimfurahishe Mungu. Lakini kwa kuwa Bwana anampenda, basi jaribu hilo akashinda. Bwana asifiwe. Sasa nikaribishe mwingine.
Waliofika nyumbani kuniona wanajua. Sasa kwa ushuhuda huu ni kwamba unapokata tamaa, lakini Mungu anakuambia sio wewe uliyejiumba, nilikuumba mimi. Ingawa bado sijakaa sawa 100%, lakini Mungu anajua ni wapi na atarekebisha kwa muda wake. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana wageni. Mimi naitwa Edison Magesa, ni mshiriki wa kanisa la Baruti. Mchungaji Warumbe, karibu. Huwa nakuona kwenye picha ya TV, huwa nakuona, lakini leo nimekuona kwa sura. Karibu sana.
Jamani, Bwana asifiwe. Aha. Tunaendelea na shuhuda, tumeendelea kusikia namna ambavyo Mungu ameendelea kufanya matendo makubwa kwa watu wake.
Kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Mwezi wa 10 niliugua sana, na baada ya kuugua nilikwenda kutafuta dawa za hawa wanaotoa mitishamba. Nikaambiwa ugonjwa huu unatibiwa kwa mitishamba. Nilipoenda kwa daktari yule akaniambia, wewe unaumwa kansa. Nikashtuka sana, nikasema basi inawezekana nimefikia mwisho wa maisha sasa, kama ni kansa sidhani kama nitatoboa. Akanipa dawa, nikaendelea kutumia zile dawa, sikuona mafanikio. Nikamwambia baba yangu na mama walikuja, wakaniambia nenda tu Ocean Road moja kwa moja tujue kama ni kansa basi tunajipangaje. Nikaenda Ocean Road, lakini kutoka Kibo mpaka kufika Ocean Road niliona kama nasafiri mwendo wa kwenda Marekani. Nilikuwa na hofu kubwa sana. Nilisali usiku mzima na kulia, nikamwambia Mungu, naomba unitangulie na majibu yale yasisome kama ninaumwa kansa, maana wewe ni tabibu mkuu. Nikafika Ocean Road, nilipofika Ocean Road pale ni mara ya kwanza, naogopa, nina hofu, lakini wakanitia moyo. Nikapimwa vipimo, Daktari aliyenipima akaniambia, ingia kwa daktari wa pili, nishamaliza kukupima, akupe dawa. Nilivyoingia daktari akaniambia, na kuandikia dawa. Wakati hajaandika dawa yoyote, akaingia specialist wa ugonjwa niliokuwa naumwa. Alipoingia akampokonya ile kadi mkononi. Alipoisoma jina langu akasema, huyu ni ndugu yangu, huyu ni dada yangu, huyu ni specialist ambaye watu wamekaa nje zaidi ya wiki hawajamuona. Wanauma, wanakuja, wanaondoka, hajaonekana kwa sababu yuko busy, yuko na hospitali nyingi. Kwa hiyo alipofika pale hawezi kuanza kazi bila kusalimia madaktari. Akaingia kwenye kile chumba, aliposoma jina langu akasema huyu ni ndugu yangu. Akaniuliza kwa kilugha, tatizo ni nini? Nikamweleza. Akasema ni nani daktari aliyempima ndugu yangu? Akaambiwa ameenda kuona sijui sehemu gani hapo, alitamka pale kwenye chumba kingine cha wagonjwa. Akasema naomba mumuite, nijiridhishe namna ambavyo amempima ndugu yangu, alafu nione ninamwandikia dawa nikiwa nimejiridhisha na kitu ameniambia. Akaitwa haraka, wakampigia simu akamwambia umeitwa na bosi, uko wapi? Akaja akasema nilimpima dokta, lakini ninakuomba ikiwezekana turudie vipimo. Yule daktari naye akawa na hofu kwamba sasa nikisema kwamba amesema huyu ni ndugu yake, nikisema labda nimeona hivi naye akaona tofauti itakuwaje? Daktari yule aliacha kila kitu specialist, akaingia kunipima yeye mwenyewe. Na alipojipima nipima mwenyewe kwa kurudia vipimo, aliniambia wewe ni ndugu yangu na huna tatizo la kansa.
Amen.
Jamani, mnasemaje? Yule daktari aliyekuwa ananiandikia dawa, baada ya daktari yule kuondoka, sasa specialist ameshaniandikia dawa na kujiridhisha, akaniuliza unasali dini gani?
Hallelujah.
Nikamwambia, akasema endelea kumwomba Mungu wako. Huyu daktari watu wamekaa masaa, wamekaa masiku hawamuoni, inakuwaje wewe leo unakuwa mgonjwa wa kwanza kuonwa na yeye, alafu unaniambia haumfahamu, lakini amesema wewe ni ndugu yake. Nikamwambia ni ndugu yangu katika Kristo. Basi kwa napenda kumshuhudia Mungu ya kwamba unapokuwa na imani Mungu anatenda. Mungu amenitendea na nikiona haya kumshuhudia nitakuwa natenda dhambi. Kwa namshukuru Mungu, tuendelee kuombeana maana siumwi.
Jamani.
Nina mambo mengi ya kumshukuru Mungu, mengi sana. Yaani sijui nisemeje, nashindwa hata neno la kusema, lakini nabaki kumwambia Bwana asante. Nadhani ni muda mrefu sana nilikuwa na tatizo fulani la ngozi kidogo, lakini Bwana akawa ametenda.
Amen.
Lakini tena wakati mwaka huu wa 2024 mwezi wa 6 nilianza kupata tatizo fulani hivi la miguu. Yanatoka majitu fulani hivi meusi, baadaye yanakuwa kama vidonda fulani hivi, kwa ukivaa nguo zinanata na nini. Nikasema hii sasa ni changamoto ya aina gani hii? Nikamwambia mama yangu na pia nikamwambia na baba. Sasa wakawa wanajiuliza hili ni tatizo gani? Ikabidi nirudi hospitali ambayo niliwahi kutibiwa KCMC. Ila Mungu huyu jamani. Nikaenda nikapewa dawa za kwanza, nikaambiwa nitarudi tena, nikarudi mara ya pili. Mara ya pili nimerudi nikaandikiwa dawa. Nimerudi na zile dawa, mdogo wangu ni famasia, nikamuonyesha zile dawa, nikamwambia ona hizi dawa nilizopewa, sijawahi kuzinywa, sijawahi kuzitumia maishani mwangu. Akaniambia, dada, mbona hizi dawa umepewa za watu wenye kansa? Dokta amekupa majibu gani? Nikatetemeka. Nikasema Mungu wangu, kansa tena?
Umetoka wapi?
Nimetoka wapi? Mbona mimi ni mzima, siumwi, natembea, nafanya shughuli zangu, namtumikia Bwana. Why nipewe vidonge vya watu wenye kansa? Akaniambia lakini kunywa tu, yaweze kuwa hilo tatizo lako ulilonalo linatibiwa na hivi vidonge. Nikawa nakunywa hivyo hivyo, madawa ni makali, nateseka, lakini nikawa namuomba Bwana. Sasa mdogo wangu Bwana akamwambia baba. Wazazi wakapata hofu. Nikamwambia baba, we ni mtumishi, unatumika shambani mwa Bwana, ni mchungaji kwa kule Mara. We muombe tu Bwana.
Mimi mkinitiatia moyo mnanifanya nakata tamaa, naanza kupata mawazo ya kufa kufa wakati mimi ni mzima. Nyie mniache tu ninywe nini? Ninywe hizi dawa. Basi baba akawa ananiambia, mwanangu, hata zamani tulikuwa tunapewa dawa za watu wenye ukoma tunakunywa, wewe kunywa tu hautakuwa kitu, usiogope sijui makansa sijui manini, Bwana yeye anajua. Sasa kule hospitali nilikuwa nimefanyiwa kipimo kinaitwa biopsy. Hicho kipimo ni wanatoa nyama, inakaa mwezi mmoja, inapelekwa maabara, wanaangalia tatizo ni nini. Sasa nikawa nimwambia baba, nimefanyiwa hicho kipimo. Akasema okay, sawa. Sasa juzi niliporudi nikawa namuomba Mungu, Mungu, najua nimepewa madawa ya kansa, lakini wewe unajua. Hebu tenda jambo. Nina hofu, nasubiri kuingia kwa daktari, yani ninatetemeka. Yani ninatetemeka haswa. Huku namwambia Mungu, si unipe tu ushujaa. Yani ninatetemeka, yani najiuliza, mbona natetemeka sana? Sasa uzuri nilikuwa na babangu mdogo kule. Nikamwambia baba mdogo, wewe utaingia tu upewe hayo majibu, mimi sitoweza kusikiliza hayo majibu. Sitoweza. Lakini akaniambia hapana. Sasa yule daktari aliyekuwa ameniandikia ni daktari ambaye kumuona ni mara chache sana. Ni daktari bingwa wa magonjwa ya ngozi. Nikakutana na madaktari watatu, wawili wanatoka nje, mmoja alikuwa ni daktari wa Kenya na mwingine ni daktari anatoka India, na huyo daktari wa hapa Tanzania. Kama familia sina cha kumlipa, ila tu ninamshukuru sana. Kwa hiyo na nyie msikate tamaa. Wewe hata ukiwa una tatizo gani, piga magoti mwambie Bwana, yaani mfanye Mungu wako wewe awe wa kwanza kumueleza shida yako kabla kuipeleka kwa watu wengine. Bwana atakutendea. Namshukuru sana Mungu.
Mtoto. Kwa hiyo nikawa nimeendelea, mambo yalikuwa mengi katika familia kiasi ambacho nakumbuka mjomba wangu akaniambia, twende nikupeleke kwa mganga ili ukaweze kutibiwa tatizo lako, maanake kwetu sisi hakuna mgumba. Nikamwambia mimi nitakwenda sehemu yoyote inayomwita Mungu, lakini sio kwa mganga.
Amen.
Namshukuru Mungu, mwaka jana mwezi wa 8 Mungu akanibariki nikapata mimba. Na mwaka huu mwezi wa 5 tarehe 6 nimejifungua mtoto wangu wa kike.
Haleluya.
Namshukuru Mungu katika hilo. Katika yote niliyoyapitia, lakini faraja nimeipata. Amen.
Amen. Jamani mnasemaje? Pole sana dada. Ndugu wa mume tunawafahamu. Pole sana. Bwana atukuzwe jamani. Sio njia rahisi kutembea na Yesu. Kuna kanyimbo naimba yule dada nakapendaga sana.
2024 tangu Januari hadi hivi leo ameturehemu kanisa la Baruti, kama kanisa kwa ujumla, lakini kama mshiriki mmoja mmoja tuko salama, isipokuwa kwa mshiriki mwenzetu mzee James Yonazi ambaye amekuwa mgonjwa sasa kwa kipindi kirefu, na mshiriki mwenzetu mwingine ambaye anaitwa Matias, alikuwa akiitwa Matias Chiwiko ambaye alifariki mnamo tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2024. Washiriki katika kitabu cha kanisa ni jumla ya washiriki 225 na walio hai ni 125. Taarifa ofisi ya wazee. Ofisi ya wazee kwa mwaka 2024 iliongozwa na wazee wanne wakiwa chini ya uongozi wa mchungaji Adam Kiombile kama mzee wa kwanza, na wazee wengine ambao waliofuatia ni mzee Moses Gumba kama mzee kiongozi, mzee David Mwela, mzee Musa Steven na mzee Daudi Gamba. Usimamizi wa mipango ya kanisa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya washiriki wote wa kanisa, wale walioko kitabuni na wale ambao ni washiriki wa SS, kwa ushiriki waliotoa kwa ofisi ya wazee katika kufanikisha mipango mbalimbali ya kanisa kwa mwaka 2024. Mnasemaje? Sabato za wageni mbili mahususi kwa wahitaji. Mango pacha 4 moja, lakini pia baruti hapa kanisani moja. Aidha, Kanisa pia limefanikiwa kutoa huduma kwa wahitaji gerezani, lakini pia katika shule ya watu wenye mahitaji maalum yenye jumla ya gharama ya shilingi 1,250,000. Nne. Na katika kutekeleza hilo kanisa kipekee kabisa kanisa tunatambua huduma hiyo ambayo imekuwa ikitolewa na mwinjilisti kule Mango Pacha 4 ambaye kanisa lilifanikiwa kumpeleka. Lakini sambamba na hilo pia tunatambua mchango wa mmoja kati ya washiriki wenzetu tulionao hapa kanisani ambaye alijitolea kumlipa mshahara mwinjilisti huyo kwa kipindi chote ambacho amekuwepo huko mpaka hivi sasa. Nasemaje? Naam, sambamba na hilo kanisa pia limefanikiwa kutoa huduma kwa wagonjwa na wahitaji. Kwa mwaka huu pia tumeendelea kuwahudumia wagonjwa washiriki na kumjengea mshiriki mwenzetu ambaye kwa sasa ni marehemu Mzee Matias Chiwiko nyumba yenye thamani ya shilingi 7,700,000. Nasemaje?
Kuleta matokeo chanya na urahisi kwa kazi ya Mungu. Pia tuna tuzo ya mkuu bora wa idara. Tuzo hii inatolewa kwa mkuu wa idara ambaye amefanya vyema kazi katika idara kwa mwaka husika. Tunayo tuzo ya mtumishi anayejitolea. Tuzo hii pia inatolewa kwa mshiriki ama kiongozi wa idara ambaye amefanya zaidi ya kusimamia wajibu wake kanisani au katika idara husika. Na mwisho tuna tuzo ya mtumishi bora. Tuzo hii inatolewa kwa mshiriki ama mkuu wa idara ambaye amewajibika na kuwa tayari kufanya kazi ya Mungu hata katika majukumu ambayo hayamuhusu, lakini ni ili kufanikisha kazi ya Mungu. Washindi wetu, niombe wazee wa kanisa mje, na niombe pia Pastor Warumbe kiongozwa na Pastor Adam Kiobile ili muweze kuwakabidhi wafuatao ambao mzee wa slide. Naona twende pamoja. Tunaenda mpaka kwenye slide ya washindi wetu kwa mwaka huu. Washindi wetu katika tuzo ya huduma kwa watoto. Katika tuzo hii kama ambavyo nimeeleza, ni wale ambao wameshiriki kwa uzuri katika kuwalea watoto kiroho. Tuzo hii inaenda kwa Lea Ruben pamoja na Samuel Peter Mkiramweni. Ombe tuje haraka haraka wale niliowataja. Kwa mwaka huu idara ya watoto imefanya vizuri sana katika kuwalea chini ya mwalimu na mratibu wa idara, lakini idara ya vijana ambao watoto, mkurugenzi wa huduma Mwene ameonyesha mfano pia katika jambo hili. Mwalimu bora wa shule ya Sabato. Mwalimu bora wa shule ya Sabato kwa mwaka huu, tuzo hii imekwenda kwa Dr. Oferi Ilomo. Wa kwanza ni Adele Alice Yonazi. Niombe mwakilishi kutoka pale nyumbani aje. Niliwaona vijana. King kama upo. King yuko wapi? Mkurugenzi wa majengo ama mratibu wa majengo amesimamia sana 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 kwenye habari ndani ya kanisa, washiriki ambao wanabatizwa na anaingia kazini, wengi wanabatizwa na kuondoka, lakini huyu ameendelea kuwa imara ndani ya kanisa akiwajibika katika majukumu ambayo anapewa na akiwajibika pia kwenye majukumu ambayo pia sio ya kwake, lakini ukimtuma yuko tayari kufanya kazi ya Mungu. Na huyu si mwingine ni Stella Ruben Nyangi.
Mke wako. Na niombe studio kwa haraka haraka sana kulingana na muda wetu.
Basi niwaone, ninatamani mkiwa mmependeza mnakuja hivi kutokea mlango huu, wakati ukiwa na kanyimbo kazuri kanaendelea. Na wale wajumbe wa baraza la huduma, haya ni mambo ya baraza la huduma.
Tumika ili uheshimiwe na Bwana, tumika.
Mwa Bwana, maana Bwana atakuheshimu. Haleluya. Lile baraza la huduma hamjafika. Baraza la huduma 2024.
Tulishavuka kwa kishindo.
Karibuni. Kwani wengine wako wapi? Taikuja. Tunaomba keki hiyo iandaliwe kwa haraka haraka ili wazee wa kanisa wapate. Tunapoelekea hapa, mama mzee wa kanisa unaniangalia. Leo unamlisha mzee keki hapa, unakumbukia. Unajua hii itawatia moyo katika utumishi, lakini pia inarenew ndoa. Bwana asifiwe. Hamtaki kusema amina? Haya. Keki jamani imeandikwa Happy 2025, Happy New Year, Baruti SDA Church. Mzee. Dakika moja tu mzee kiongozi. Mama mchungaji, hebu sema jambo moja.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni changamoto ama nini, lakini jambo kubwa ni kwamba kuna wakati unaweza ukatamani baba awepo nyumbani, lakini haumuoni kwa sababu ya kazi ya Mungu. Na kwa bahati mbaya sana sisi tunaishi mbali, mimi na mume wangu tunaishi mbali na eneo hili, lakini wakati mwingine sisi ndio tunawahi kuja kanisani wa kwanza, na mpaka saa 2 siku ya Sabato saa 2 ndio tunakuwa mwisho kutoka.
Ndio mnaondoka.
Tukifika nyumbani tena ndo mama nishughulike kupika na nini, ule ulale. Kwa hiyo lakini katika yote tunamshukuru Mungu kwa sababu wanasema kwamba ukimtumikia Mungu au kufanya kazi za Mungu na Mungu atafanya kazi zake.
Jamani, Bwana asifiwe. Zipo changamoto nyingi, lakini kwa sababu ya muda basi tutaishia hapa. Tunaomba tuzidi kuwaombea wake wa wazee wa kanisa wanapowahudumia wazee wa kanisa wanapokuwa shambani mwa Bwana. Na mama mzee wa kanisa, kwa changamoto hizo utapatiwa keki kubwa kubwa kidogo. Kwa hiyo nadhani mambo yataenda vizuri. Jamani wazee wa kanisa, Bwana awabariki sana. Sisi mchungaji tumetambua mchango wenu. Tunawaombea ili 2025 muendelee kusonga mbele, kusimamia idara na kuhakikisha agizo la Mungu la uinjilisti linasonga mbele. Bwana awabariki sana.
Na jina la Mungu lipate kutukuzwa. Awali ya yote, ninapenda kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee kwa ajili ya tukio la siku hii ya leo. Na ninaomba tu niwaambie watu wa Mungu madhumuni ya kanisa la Waadventista wa Sabato Baruti kulipanga tukio hili ni kwa ajili ya kutusaidia sisi wenyewe kiroho kuvutwa karibu na Mungu. Kuna matukio mengi yanaendelea, hasa inapofika saa 6 ya usiku. Matukio mengi ambayo mengine asubuhi yake inaonekana ikifika yamekuwa yakionyesha kuna matukio ya ajali, matukio mabaya, watu hawakumaliza vizuri usiku na imekuwa na changamoto. Lakini kanisa la Baruti wakasema sisi tunataka tutumie wasaa huu kwa ajili ya kuwa mahali salama kwa kumtukuza Mungu. Na mahali salama ni hapa ulipo. Wewe umechagua mahali bora. Mgeukie mwenzako mwambie umechagua mahali bora. Amina. Yes, hivyo tunamtukuza Mungu. Wangapi wanakumbuka tukio lile waliokuwepo? Haleluya, nimeona mikono baadhi. Mwaka juzi hiyo ilikuwa, unajua sasa hivi tunazungumza mwaka 25 eh? Kwa hiyo ilikuwa 25 mwaka jana kwenda mwaka 20 na mwaka 24 tulikuwa na mchungaji Sadikieli Shemba na tulibarikiwa. Lakini mwaka huu Bwana amekuwa mwema. Kabla sijawaambia tuliyekuwa naye, ninatamani kwanza tutambuane tulioko ambao wamehudhuria leo kwa ajili ya tukio hili. Tutamtambulisha ambaye Bwana ametubariki leo hii kuwa naye. Na nipende kutambua kwaya yetu ya Betheli Ninaomba watupungie mkono mahali walipo. Jamani, mnasemaje? Kanisa la Baruti ambao wametoka kuimba hapo, wakitupungia mkono nao sio vibaya. Pungeni mkono kwa kutambua uwepo wenu. Jamani, mnasemaje? Kwa tunaanza kunukia nukia, kurudi kwenye mfumo wa falsafa ya nini ya kanisa kwenye uimbaji. Kwa hiyo kwaya ya Baruti, Bwana awabariki. Kipindi mnachopitia huo sio kidogo, ni kigumu, maana mnatoka tulikozoea tunaingia mpaka tukuzoea. Kwa hiyo tunawaombea sana na Bwana awatie nguvu. Mnasemaje kwa kwaya hii? Washiriki, mnasemaje kwa hii kwaya? Mimi mwenyewe nilikuwa siwafahamu, lakini sasa nimewafahamu leo hii baada ya kusikiza pia uimbaji wao. Kwa kweli, kwa namna hii hata kwenye makambi sidhani kama tutawakosa. Na ninyi wa milele, na tunawakaribisha tena. Wazee wameshalisikia hili, najua sasa hatutawakosa kwenye makambi. Na Bwana awabariki sana. Hebu kwa pamoja mnaweza kusema ninyi mkatupungia mkono na amina kubwa tuisikie. Haleluya. Yatoka bado. Madiwani wameshakaa, kibali na sisi pesa tumeshalipia. Tunachoomba tu ya kwamba tuendelee kutuombea tufanikiwe kupata kibali cha ujenzi. Na mmeambiwa hapa tayari tuna milioni 26 mkononi, tunasubiria kibali tu. Kibali kikija tunaanza ujenzi. Lakini katika hilo sisi tunapenda kutumia fursa. Tukiangalia siku ya leo ya kufunga mwaka, tunatamani sadaka yako ya ujenzi, sadaka ya shukrani kwetu kwa ajili ya Mungu wetu atusaidie tufanye ujenzi. Na ndiyo maana tuna wakati huu ninaomba tupate sadaka yako kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa nini wapendwa, wa kanisa. Chochote utakachokuwa nacho, uwe una shilingi 10, uwe una shilingi 100, uwe una shilingi 50, uwe una 1000, uwe una 500, uwe una 2000, ama hauna, una ahadi. Bwana akubariki. Karibu kwenye sadaka hii ya ujenzi wa kanisa ambao tunategemea kuanza soon baada ya kupata kibali cha ujenzi. Na katika ibada hii nitaomba mama mchungaji aje atupatie wimbo wakati tukiendelea na ukusanyaji huu wa sadaka. Bahasha naamini tumepata bahasha. Mashemasi, kama kuna yes, bahasha bado zipo hapa, kama kuna mtu akupata bahasha hadi kule nje, sasa unaweza ukapata bahasha yako. Na watu wa Keko, Bwana wabariki, karibuni. 10 kama nitakuwa na kumbukumbu vizuri na wazee, nafikiri ndio 10, si ndio? Au ni 100? Ni 10. Jamani, mnasemaje? Kwa kuwa leo ana muda mwingi wa kuzungumza, pia atazungumza katika yote hayo, lakini alifanya ahadi ya pekee na kanisa linatambua kwamba siku tukianza ujenzi kuna mifuko ya mchungaji Warumbe itaingia. Bwana asifiwe. Lakini pia Bwana akubariki wewe pia. Hebu kama mchungaji Warumbe amefanya mambo haya, na wewe pia ambaye ndiye unaabudu mahali hapa, tunajua umeguswa zaidi, umefanya zaidi, lakini endelea kufanya. Na Bwana akubariki mgeni wetu uliyefika hapa. Na sijawatambua wageni leo, wageni ambao wamefika hapa, ambao wao ukiondoa na hizi kwaya, wao si washiriki wa kanisa hili la Wasabato Baruti. Hebu nione mahali upo, nyosha mkono wako wageni wetu. Hebu nyosha mkono. Amen. Amen. Nyosha mkono. Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani ana wivu. Mimi natafuta biti hapa siioni. Sijui imefutika, sijui imeenda wapi, siioni. Lakini kama haipo mimi nitaimba tu.
Nitamwambia Yesu Mwokozi, shida zangu
Karibu sasa kwa ajili ya sadaka.
sitanyamaza,
Utakutana na shemasi aliyevaa t-shirt kama ya kwangu akipita na kikapu.
Nitamwambia yanayokera ni mwenye pendo kwa rafiki,
Kama kutakuwa kuna foleni nyingi hapa mbele, basi utakutana nao. Mashemasi wangu, piteni na kule kwenye mabenchi kule, watu wako bado wanahitaji kuleta shukrani zao kwa Mungu.
nikimwambia ataniokoa. Yeye ni wangu siku zote. Nitamwambia Yesu Mwokozi, sitasumbuka peke yangu. Nitamwambia Yesu Mwokozi, Yesu atanisaidia. Dunia inaponishawishi nikuache nifanye dhambi, nikimwambia atanijibu, mimi ni mshindi siku zote. Nitamwambia Yesu Mwokozi, sitasumbuka peke yangu. Nitamwambia Yesu Mwokozi, Yesu atanisaidia. Nitamwambia
Kuna watu watajiunga na kwaya, ila kuna watu wataacha kwaya. Tulia kidogo, nataka unisikie vizuri. Maana sasa hivi tunapozungumza hapa hivi, kuna wanaume na wanawake leo hii wameshaamua mwaka ujao sitaimba tena. Tulia kidogo. Na ndio maana mwaka unapoanza ni lazima, mwaka unapoanza Mkristo mzuri lazima apate akili. Kuna wengine wako hapo hivi uchaguzi wa nzuri, useme mchungaji, mbona ulichelewa na somo? Kuna wengine ambao mwaka jana walikuwa ni viongozi wazuri wa kanisa, mwaka huu wamekataa. Nitakueleza ni kwa nini. Mwaka unapobadilika, wakati wengine wanafanya maamuzi sahihi, wengine wanafanya maamuzi ya ovyo. Haya, sasa vizuri, kuna watu ambao wengine sasa mwaka unapoanza wataweka historia nzuri kati ya kanisa na familia hapa mwaka huu. Maana kuna wengine hapo mwaka huu watabaki historia. Oh, mimi nilikuwa mlevi miaka kadhaa, mwaka huu ulipoanza nimeacha ulevi. Haleluya! Natamani atokee mwanaume hapa, atokee mwanamke hapa, yeye mwaka huu adhamirie kuweka mambo mema. Bahati mbaya sana, ambao sipendi kuiandika, tukiandika mwaka huu kuna wengine wataweka majanga mabaya kwa kanisa. Mwaka unapoanza, tulia kidogo. Kwani wewe hujawahi kusikia watu kama mimi, yani mimi enzi zangu nilikuwa napiga sauti yani hata ongei na naikazia. Mwaka gani huo? Ila kuna mwaka alisahau kuimba. Tulia kidogo. Mwaka mpya 2025. Mwaka unaanza, kuna watu wataoa na kuolewa. Haleluya. Kuna watu wataoa na kuolewa. Saa hiyo kuna watu wasipoelewa somo hili wataachika. Nazungumzia habari ya mwaka unapopinduka na kuanza mwaka mwingine. Kama tulia.
Haya. Mwaka huu kuna watu watapona magonjwa yao. Halafu kuna watu watakufa. Mwaka huu. Mchungaji hapo usipakazie na kazia. Kuna watu watapona magonjwa yao mwaka huu. Watapona kabisa. Na hata umeweza kusikia shuhuda hapa, kuna watu walikuwa wana vinyemelea vya kansa, Bwana ameviondoa. Haleluya. Ila bahati mbaya mwaka huu kuna mmoja ambaye haeleweki. Nisije nikatoka hapo nikaenda hapo nikafa hapo hapo no halielewa kabisa, ndio baada kwa watu waka sielewi ninaondoka lini. Mimi ninahubiri. Lakini hata mimi ninaweza mwaka huu nikaondoka. Kabisa mwaka hapo natuaga. Siagi mtu hapa, ila najua kuna saa nitapita. Yaani kwa leo tutamwimbia hapa tarumbeta ya Bwana itakapolia baba. Mwaka unapoanza. Kuna watu mwaka huu, utakuwa ni mwaka wa mabadiliko chanya. Ila wengine utakuwa ni mwaka wa mabadiliko hasi na watabaki desturi ile. Twende slide inayofuata. Swali linakuja kubwa hivi. Maana mwaka unapoongezeka, sijaweka pale, lakini tutaona mwishoni kwa tunamalizia, mambo mawili yanatokea. Ukiona mimi na washangaa wale watu ambao washangilia kwamba hey, namshukuru Mungu nimeongeza mwaka mwingine. Unajua ukiongeza mwaka mwingine maana kwamba umepunguza miaka ya kuishi duniani. Kama ulikuwa uishi 50, ukiongeza maana yake kwamba umeshatoa balance, yani umeshatoa balance. Kama kwa hiyo hapa hivi kama kuna watu ambao walikuwa wanaishi miaka 70, sasa walishakatakata, mwaka huu tena umepungua mwingine. Iko sawa sawa? Lakini sisi hapa tumeongezewa. Sasa linakuja, kwa nini Mungu akuongezee miaka ya kuishi? Yaani wewe hapo jikague, ujiulize hivi, una sababu ya kupewa huu mwaka 2025? Yaani kaeleza, yaani kabisa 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 kabisa, yaani ujiangalie mwenyewe, ujifanye tathmini hivi, kwa nini Mungu amekuongezea huu mwaka? Ufanye nini sasa? Kuna watu hawatanielewa baadaye, ila baadaye mtanielewa vizuri. Hivi una sababu ya msingi? Maana ikiwa ngoja ona hapa. Hapa kuna kisa cha Mfalme Hezekia. Hatutaisoma sana, ila tu ninapita, maana hata hivyo leo sina habari na Hezekia. Ila yeye anasema yeye aliugua na akaugua akataka kufa. Alafu alipotaka kufa akageukia ukutani, pastor. Alafu akaanza kutaja mambo yake mazuri yote aliyoyafanya. Oh, Bwana akamuongezea miaka. Mimi sasa nimekuwa na dini ya ajabu sana. Nikiona kuna mgonjwa anaumwa, nikienda kumwombea lazima aniambie kwa nini anataka apone. Akinieleza ambazo hazieleweki, nasema Baba, huyu mtu wa Mungu mfanyie afanye mabadiliko alafu alale. Full stop. Unajua ni kwa sababu na hiyo vitu vipo kwenye vitabu vya Ministry of Healing. Lakini ameandika kwamba sio kila mgonjwa aombewe apone. Kuna wengine wanaombewa walale. Sasa kama hauna sababu, uliambia kwamba wewe pastor, mimi niombee, nikipona nitaimba mchungaji. Na wewe ulipokuwa hai ulikuwa unaimba, pastor usiende mbali, mimi nipone nitaimba mchungaji. Wewe ni hofu tu ya kifo, toka hapa. Yaani wakati unafunga mkanda wakati unoni unabembeleza kuimba, ukienda kufanya hey, mchungaji, hakuna uponi, unaenda. Unaenda. Mmoja ananiambia kama unaenda mama, unaenda. Sasa kwanza, yaani Mungu akuponeshe uwizi wako uliofanya. Sema wewe hakuna. Wewe tengeneza mambo yako unaenda mama. Maana Najua ukishapona ndio utaenda kurukaruka vizuri. Unaenda mama, unaenda eti, unaenda eti. Ah, sasa mchungaji usiseme hiyo mambo, unaenda. Kwa cha msingi wewe tengeneza mambo yako na Mungu wako. Na alienda. Oh, alienda. Tuna washiriki wazuri ambao tungelijua tungewazika kabla hawajaasi. Hautaelewa vizuri mpaka umeenda Mamba Miamba injili ilipoanzia. Unaweza ukatoa machozi. Mimi nimefanya kazi kule. Kuna watu ambao wakienda kulewa pasta, kuna watu ambao wanaanza na wimbo wa kufungua kunywa. Na sio nyimbo za Bongo Flava. Umwendo na zinapigwa sauti ya tatu zimenyoka. Hao wale ambao walikuwa ambao ndio walipokea. Umeongezewa mwaka, imba. Umeongezewa mwaka, fanya kazi ya Bwana. Umeongezewa mwaka, acha dhambi. Umeongezewa miaka ili utende dhambi. Hezekia akaongezewa. Mmoja ninamfahamu kwa jina lake. Mtoto wake mmoja alikuwa mtoto ambaye watoto ambao alikuwa PF wazuri, kwata saruti, nishani. Watoto wake kakaugua. Mzee akafunga siku 3 ali yani mtoto wake apone. Kadogo kalipopona, Pastor akakumbuka njaa zake zote kufunga, akasema Mungu, mbona hili limekuwa ni teso? Ninaomba mtoto huyu apone. Like ningeomba huyu mtoto afe. Kwa nini wewe uongezewe miaka? Hivi unatafakari? Lakini wale ambao mna mpango wa kuzini 2025 kule mbinguni kule wakae waone kwamba wakuepushe na toyo kupita mpaka wewe mwenyewe ukaelewa hivi hii toyo imepitaje? Eti Mungu akurukishe kwenye hiyo toyo, kwenye hizo ajali, ili tu upate nafasi ya kuzini kweli. Hey. Swali leo hii, kwa neema ya Bwana tumeongezewa miaka. Je, swali hili Bwana atatukuzwa kwa miaka hii ulioongezewa au jana ulikuwa na kazi shemasi? Bwana tukuza na Bwana wakati anatoa ushuhuda nikafahamu Bwana amechungulia somo langu nini. Angekuwa sasa ameacha ushemasi ameenda kwenye comedy. Sijui angefanya na ungekuwa umeshachagua shemasi mwingine. Sijui angefanya na hotuba hii. Na hata wale ambao tayari mshakataa kazi, wala mwaka huu bwana mimi nina mambo mengi sana. Una mambo mengi yapi wewe? Yapi? Yapi? Wewe una mambo, wewe una mambo kweli wewe. Mtu una mambo kweli. Umekataa ushemasi, umeelezwa sitaki, na una mambo kweli mtu wa Mungu. Anyway, ni mwaka mpya nisiwachoshe. Nenda sasa nyingine. Nyingine. Sio tu za Hezekia. Kuna mtu anaitwa Daudi. Daudi. Sasa ili msije nimuka mwaka huu shetani anakuja amejipanga upya. Si mwaka jana alishakuletea wanawake ukashinda. Hey, ukafanya mimi ni gangari. Mwaka huu maana anajua kwamba akija na njia ile ile utamia tena. Mwaka huu anajipanga. Ndio shangaa Mkristo amekaa kanisani miaka 10, miaka 20, leo hii anakuja kuacha kanisa kwamba wamelikwaza. Anaamua kubaki nyumbani. Si kwamba miaka yote alikuwa kwazi, mwaka yote hiyo alikuwa anakwaza, ila mwaka huu shetani amekuja na njia nyingine tofauti kabisa. Kuja kwa njia nyingine, vita vya mwaka huu tofauti kabisa. Ukaenda kwenye kwaya ulikuwa unakwazwa, sauti yako haieleweki kama nini nini. Mwaka huu nipo sasa, maana yake ni kwamba ushindi wa mwaka jana ulishinda mwaka jana, mwaka huu pia unapaswa ushinde. Haleluya. Namba 3, tafuta uzoefu mpya na vita vya kiroho. Na hii hapa silali na jambo, nilikuwa silali, yani inanikereketa, yani koo Mwambie Bwana, mwaka huu nidunge sindano firiji gandishe. Kwa kwenye baraza ugandishi mambo kierere na kuwasha. Hadi utoke kwenye baraza, usimwambie mtu yeyote jamani, mwambie Bwana mwaka huu sitaki umbea. Si lazima, yani dhambi sio account unayoianzisha kwamba ndio mimi udhaifu wangu mimi ni umbea jamani, siwezi nikaacha. Yote lakini ila hii nimeshanishinda. Sikiliza, unaweza kuanza mwaka mpya. Siku wala mwaka utaamka hauna hamu ya kufanya dhambi, isipokuwa kuna siku utafanya maamuzi ya kutokufanya dhambi. Na ni lini? Leo. Yaani kama kuna Wakristo wanachekesha, Baba wa mbinguni nisaidie nishinde dhambi ya zinaa, nisaidie nishinde dhambi ya zinaa, Baba nimeamua. Alafu bado kwenye simu yake ana namba ya mzinzi mwenzake. Wewe ni msanii unaigiza. Maana na maombi yako yote Mungu hatakuja kufuta hiyo namba, haji kuifuta, itabaki hapo hapo. Kuna kijana mmoja alijitoa mahubiri yake yamehubiriwa, wazinzi watakapoungua nini? Kijana akasikia kumbe alikuwa ni mzinzi. Alianzia leo sizini tena, Baba nisaidie. Na wito kutolewa. Sio kuna mito ya sabato ya chorus. Wanaosema Baba nisaidie wote. Kijana mhubiri kabidi akazie wito. Anasema kwamba umedhamiria tembea kwa ishara kwa miguu yako miwili. Najua wahubiri nao tuna wito yetu, miguu yako miwili tembea nayo. Kijana akatembea na miguu yake miwili kuja mbele hapa, maana amedhamiria kabisa na nguvu na ombi likapigwa na ombi, akasema akasikia haleluya, akasikia mzigo, ila anatoka tu kwenye mlango wa kanisa, message inaingia huko nyumbani nije. Shetani huyo, shetani huyo. Sasa unajua mimi nimeshaamua, nataka aje, nataka nimwambie ukweli wote. Na vitu vya ajabu sana. Ukishakaa kwenye foleni tatu utahudumiwa tu hata muda ukiisha. Wachofanya wale mliokutwa mnaingizwa ndani, mlango utafungwa, mtahudumiwa wote. Na ukiona akishahudumiwa wa mbele yako akitoka, unafai maana anayefuata ni wewe. Sasa zingine unachukua, mbona mstari hautembei? Yaani maana na wewe unahitaji huduma. Ndivyo maisha yalivyo. Huu 24 imeshasogea, kuna huduma na inasogea hapa. Kuna saa tu tutolee msiba wako. Haya, wewe uelewi, Warumi na kutia moyo. Si kwamba wewe ndio utahubiri kwenye msiba ya watu. Kuna siku mchungaji fulani atahubiri kwenye kaburi lako. Na ni lini sasa? Ni miaka niliyopewa kuishi. Kama nilikuwa nina 40, nimeshamega moja, zibaki 39. Haya, niambie wewe umeshamega ngapi? La mwisho ile hapa linafukia yote hayo. Tunapomaliza mwaka na kuanza mwaka mpya, siku za kuja kwake Yesu Kristo zinakaribia. Jiweke tayari kuonana na Bwana Mungu wako. Haleluya. Sasa kwamba yeye anasubia wote wafikie toba na anasema anakuja na kuna saa atakuja. Kuna siku atakuja. Kwa hiyo mwaka ukisha hivi tunasogea kuja kwa Yesu. Mwambie Mungu, mwaka 2025 uwe ni mwaka wa mafanikio yako kiroho. Akusaidie kuvipigana vita vyako, vita vyako vya uchumi, vita vyako vya kiroho, vita vya kifamilia na vita vyako vyote. Acha Bwana akushindie. Mungu atubariki wote kwa Yesu Kristo. Amina.
Katika kisima cha Yakobo, Yesu kamwambia, nipe maji ninywe. Laiti kama ungelijua mimi ni nani, nikupae maji hayo, ungeniomba nami ningekupa, usingeona kiu tena. Ungelijua mimi ni nani, yule mwanamke Samaria alipokutana na Yesu, maisha yalibadilika. Nasi leo Yesu anatuita, anasema mwenye kiu aje, anywe maji ya uzima bure. Yule mwanamke Samaria alipokutana na Yesu, maisha yalibadilika. Nasi